Haya, tuko hapa Samia Celebrity and Companies Cup 2026. Mambo yako hivi, mambo yako moto, na kwa taarifa tu hivi ninavyoeleza, Crown FC tayari huko washafungwa hiko kimoja na mambo yanaendelea. Kwa hiyo wacha tungoje dakika zitakapoisha, alafu tujue nani ni nani. Hapa nimekutana na K2GA. Kwani wewe timu gani safari?
Mimi nipo kwenye Mkubwa Mola.
Kubwa Mola Foundation. Haya, mmejipangaje wenzangu?
Si tuko salama kabisa. Tunamshukuru pia na Mola kwenye kutuingiza kwenye hili pambano na matumaini yetu ni kushinda.
Mechi ya ufunguzi unaionaje?
Tunashinda.
Mechi ya ufunguzi hii ya leo unaionaje?
Hii ya leo nimechelewa, lakini naona mpaka sasa hivi hali mbaya.
Hali mbaya kwa nani? Yaani wewe umechelewa K2GA. Umekuja sasa hivi alafu unasema hali mbaya. Hali mbaya kwa nani?
Watu washalia tayari. Aliolia hali yake ndio mbaya.
Lakini maandalizi yenu kama Mkubwa, niseme nini, beki zenu, goalkeeper wenu, coach wenu wanasemaje?
Wanasema mambo yatakuwa ni mazuri sana. Sisi tunatafuta mtu yeyote atakayekuja mbele yetu.
Mko naye.
Ni kipigo.
Position yako ni ipi safari?
Mimi niko mbele pia ni captain wa timu hapa tunapoongea. Kwa hiyo acha nijimwae mwae kwa sababu kuna vitu vingi sana na ninachoshukururu au uzuri zaidi kwenye kundi letu nipo na Kings.
Tuma ujumbe, tuma ujumbe.
Ujumbe sina wa kutuma ila wajipange wafanye mazoezi sana kwa sababu sisi tushafanya sana. Mimi mpaka hapa nilipo niko Yes.
Ngangari.
Kwa hiyo wafanye mazoezi sana, chochote kinaweza kutokea kwenye uwanja.
Tofauti na Kings, timu gani nyingine ambayo unatamani uwe nayo kwenye mashindano mpate match?
Yoyote, hata hawa Crown.
Uko tayari umejipanga vyovyote vile.
Mimi hapa wasifungwe, wapite kwenye makundi. Sisi tunapita kwenye makundi. Wapite, tutakutana nao mbele kwa inshallah.
K2GA, thank you so much. Asante sana. Naisubiria Mkubwa nione yaliyomo yamo.
Sawa, asante pia na wewe.
Sasa nimempata Mocco. Mocco, sijui wewe position yako kwenye masuala ya mpira ni position gani?
Mimi naenda kama kocha.
Kocha. Haya, timu gani?
Nitawatajia.
Hiyo ni surprise. Lakini karibu sana kwenye michuano hii na imani una experience nayo nzuri kwa mwaka huu wa 2026 unategemea kitu gani?
Kusema kweli mimi natarajia tu burudani nyingi kwa sababu najua kama ilivyokuwa mwaka jana tulienjoy sana, ilikuwa nadhani ni miongoni mwa kitu kizuri sana kwa sababu ukifika hapa zile saumu za mchana ukifika size kidogo unapata time ya kurelax na nini hivyo. Kwa hiyo natarajia tu matokeo mazuri, timu zitafanya vizuri, mpira utakuwa na utulivu zaidi mwaka huu kuliko hata mwaka jana.
Kwa hizi timu ambazo umeziona, kuna yoyote tayari ambayo umeiona ikiwa ina ubingwa kwa mwaka huu wa 2026?
No, kwa sababu mpira ndo kwanza umeanza, nisianze kutabiri matokeo mapema, nisibeti. Nadhani tutaenjoy zaidi tukiwa tunatazama, tunaona hapo moja kwa moja.
Oh yeah.
Oh yeah.
Asante sana. Na timu yako umesema utaitangaza eh?
Timu nitaitaja.
Asante sana Mocco. Na Samia bado inaendelea na tuko hapa na vibe ni kubwa, pressure inaendelea kupanda, joto lina zidi namna hii na mambo yanaendelea kuwa poa. Hii ni niseme tu kama ni ligi ambayo inakutanisha watu wengi na wanafanya vitu vingi, watu kutoka sehemu mbalimbali. And guess what? Tumekutana na Shifta. Shifta yuko hapa. Mambo vipi?
Mambo yako poa kabisa, tunamshukuru Mungu, afya ni nzuri na tumekuja kuangalia mashindano ya Samia kwa msimu mwingine, tunakutana tena. Tuko vizuri kweli kweli yani.
Tuko vizuri. Timu yako ni ipi?
Sisi ni watu wa Fole na inafahamika, na mimi ndo msemaji exclusive. Na mimi ndo msemaji wa watu wa Fole.
Jamani, niko hapa na msemaji wa watu wa Fole. Hebu niambie, ujumbe wenu mnaotuma kwa timu nyingine ni upi?
Yaani kwanza kesho tunacheza hapa na watu wa Clouds. Wale ni wazee. Nataka niwaambie wazee kitu kimoja. Hatuwezi yani kupangwa na wazee ni kosa la jinai. Watu wa Fole ni new generation, ni watoto wazuri ambao sikufichi timu yetu inatoka Amazon inaingia usiku wa leo kutoka Marekani na wamekaa kambini karibu miezi miwili hivi ndo wanaingia kesho. Tuna jezi pia nne, jezi original, sio jezi nyingine ambazo naziona hapa uwanjani. Jezi hazivutii. Jezi za watu wa Fole utaziona ni zinavutia sana na sikufichi zimepata wateja. So kesho na baada ya mashindano haya sisi ndo washindi.
Na kombe tayari ameshajipatia msemaji wa watu wa Fole. Kwa hiyo ni anajiamini, yuko vizuri. Uko kujiamini huko na timu yako kunatokana na nini?
Maandalizi. Sisi tumekuwa na maandalizi. Wenzetu wanakusanyana kusanyana. Wale kuna mechi uko wapi mwanangu, uko wapi? Sisi hatupigiani simu. Sisi tunakutana mapema uwanja wa mazoezi, tunafanya mazoezi. Kwa hiyo maandalizi yaliyofanyika ni makubwa sana. Trust me, watu wanakaa kambini na hivyo wakiingia leo wanaingia kambini Masaki, wanakaa kesho tunakuja hapa kwenye mechi, watu wanarudi tena kambini.
Wewe huoni ya maandalizi kama watu wanaenda kuuawa.
Nipende tu kusema kuna timu gani ambayo unaihofia hapa katika hizi ambazo umeziona?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Eh? Magoli madogo kabisa katika timu ambazo kwa umepanga nazo ni mangapi?
Yaani ni mwendo wa 3-3 tu. Yaani timu kufungwa magoli chini ya 3 ni dhambi kwetu, tushakubaliana. Ukimfunga mtu chini ya 3 ni dhambi. Kwa hiyo tunahakikisha tutawachezea football, sio mpira, football. Unajua football ni sisi tunaona tumeenda Ulaya uzungu kidogo. Mpira ni hao wacheza chandimu wanaokotana Mwananyamala, sijui Mabibo wapi.
Ndio, yeah.
Sisi hatujachukua mchezaji kutoka Mabibo. Wewe utaona watu wanaonekana wana maisha mazuri. Yaani ukiwaona tu unajua wachezaji mpira ukija touch unaiona yeah, wale wacheza football soft touch nini? Soft touch, soft football itaonekana na huu uwanja ni watu 77 inafahamika.
Yeah.
Na sisi tumeenda kuwafanyia mazoezi ya kucheza watu 77.
Safi. Jamani, msemaji, mimi naomba watumie salamu, lakini sisi tunawasubiria kwa mchezo wenu na Clouds, na naamini hizi tambo hapa tutaziona uwanjani.
Salamu kwanza wakimbie tu. Mimi naomba wakimbie wasilete timu uwanjani.
Asante sana msemaji.
Nashukuru sana kwa heshima.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.